Inawezekana ikawa na ukweli, lakini sijui kama ni kweli zaidi. Nitamuuliza Sam inapofika muda huu kwamba watu wa TV zao zinakaa standby kabisa. Kuna dada yangu mmoja yuko Morogoro anasemaga ikifikaga muda huu, yani mi lazima niongeze sauti ya TV hiyo iwe kubwa, ni kwa sababu tu ya Dr.Elie. Sam, hili lina ukweli katika hili?
Yes.
Lina ukweli eh?
Ukweli wa maisha unagusa kila mtu. Yani ukweli wa maisha unagusa kila mtu, whether ni mkubwa ama mdogo, whether ni mwanamke ama mwanaume, kwa sababu hauwezi kuwa mtu bila kuwa na utu, na hili linakufanya uweze kuyaelewa mambo kwa katika wakati ujayo, kwa sababu mtu yeyote asiyejifunza katika mapito yake atafanyika kwa mapigo kwake.
Ukweli? Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwafaka papo mtu anakaa akitazama, akiwa anaangalia kabisa haya mambo, kwamba asipokuwa makini atapoteza umakini katika mambo ambayo ni makini kwake.
Mantiki hujaweka hapo sasa.
Ah, okay.
Karibu sana daktari.
Asante sana brother.
Mwanafunzi yuko vizuri eh?
Kabisa.
Eh?
Yaani alisema kwa mapito yake yatakuwa mapigo kwake.
Mtu asipojifunza kwa mapito yake atajifunza kwa mapigo yake.
Yatakuwa mapigo.
Yatakuwa mapigo kwake.
Ndio umakini huo.
Huo ndo makini.
Kwa sababu wanafunzi nambari 1 duniani Tanzania ni nyinyi wawili.
Ndio. Mm. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yaani nani mnaweza mkawa psychoanalyst, philosophers, theologian vile vile.
Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
You see, so inawezekana tuko timu moja.
Kabisa.
Ya kila sana.
Ulimmisi kijana? Eh?
Yanamchunguliaga nyumbani nauliza yupo?
Uh-huh.
Jimmy yuko peke yake nachoka. Sasa yani Sam yuko peke yake nachoka. Timu haitimii, haijakamilika.
Haijakamilika.
Hapo tumekamilika.
Safi.
Thank you. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tukisema siku nyingine ina maana ni tofauti na jana, tofauti na kesho, siku ya kipekee. Kumbuka tunaongelea malezi bora. Ningependa kuweka msisitizo tukisema kwamba malezi sio kwa watoto tu, sisi wenyewe pia ni watoto kwa wazazi wetu. Mimi nayeongea mbele yako, mama yangu ananiona mtoto bado, na she's the only person katika nyumba yangu. Nikiwa naangalia CNN for example, taarifa habari, nikipandisha sauti atakuja kusema kabisa, punguza sauti, sisi tumelala. You see, na mtu mwingine hawezi kuniambia hivyo, lakini yeye anaona huyu ni mtoto wangu tu.
Hamna. Kwa nakwambia kabisa.
Yeah, wakiniita kwenda kula nachelewa, ni mvivu wa kula.
Eh.
Sasa yeye atakuja yeye, muda ameshaweka chakula, wewe umekaa. Sasa hiyo tabia gani? You see, yani na mimi mwenyewe najisikia kweli mzazi ni mzazi tu. Yani naona huyu Sasa mwanangu Elizabeth alikuwa anamwambia, kuna siku anamwambia ndugu yake, baba kweli anapata fresh kwa bibi.
Unanyanyuka tu.
Baba na ubosi wake wote hapa kwa bibi hana sauti. Yaani bibi anamkomendi kweli na hapo anaburudika. You see, wao wanacheka, wanamchangaa bibi yao. Kumbe ni mamangu. You see, kwa hiyo sisi sote kwa wazazi wetu ni watoto bado.
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, labda umeisha zaa, unafikiri labda masomo haya effort tunapeleka kwa watoto. Hapana, wewe mwenyewe kwanza. Kwani usipojifunza utafundisha. Maisha tuliyaumbwa kufundishwa, tuliumbwa kujifunza. Ndio maana hata tunavyoongea hapa utaelewa kivyako. Ina maana inategemea utajifunzaje. Watoto tu ndio wanajifunza. Kwa hiyo sisi wazazi ni nafasi ya pekee ya sisi kujifunza ili tuwafundishe watoto ambao hawajafikia stage ya kujifunza wenyewe.
Mm.
Na malezi bora watu wengi tumemiss, tumekosa hiyo. Na ukikosa malezi bora umekosa mafanikio maishani. Visingizio vitaishia kwa mapepo na zehebu zetu za makelele kelele hizi ndio watakuchukulia kabisa kama kigezo cha kuchuma hela, ku manipulate, kulaghaiwa.
Mm.
Yani mara mapepo ndio amekufunga, mara shetani ndio amekuroga, yani nyumba, familia yako wachawi wako wengi wamekushikilia. Wakina Bill Gates kule wazungu wachawi hawapo. Uchawi sio Kiafrika tu, uchawi ni kidunia, kwa sababu Biblia haijaandikwa Kiafrika tu, ni kidunia. Sasa uchawi wenyewe ni hapa tu. Wakina Bill Gates waliteseka, watu wote wakina marehemu wao nani Steve Jobs wameteseka na wao, lakini walikuja ku excel.
Kwa sababu mtu ukiwa umeshaanza kuweka visingizio, umefeli kuishi. Kwa sababu kila mmoja amezaliwa ili ategemewe. Tulizaliwa kutanguliza kichwa, sio miguu. Watu wengi wanataka kutanguliza miguu ili waendelee. Kumbe inabidi utangulize kichwa ili ufikirie. Watu bunifu ndio wanaosonga mbele kimaisha na kuendelea. Oprah amekuwa bilionea kwa kazi kama hii tunaofanya hapa. Alifanya nini? Mkao aliokaa. Na ukifuatilia maisha ya mtu yeyote anayefanikiwa alalamiki. Wakati wa shida zake alalamiki. That's the reason entrepreneurship inakuwa pia inawaletea watu vigezo bila details. Kwamba mimi niliuza, nilitengeneza mandazi, nilitengeneza hiki, nilifanikiwa. Ina maana yule pia akitengeneza mandazi atafanikiwa. Kuna attitude nyuma. Ulitengeneza mandazi katika hali gani?
Gani?
Ulikuwa unajiona mnyonge ama uliona ndio maisha yangu? Ukifanya kitu kwa kupenda umeshafanikiwa. Lakini ukifanya malalamiko umeshafeli. Haya yote malezi. Ndugu mtazamaji, tumeshafikia point ya malezi bora pale tunapoongelea rangi. Malezi ni rangi, tabia ni rangi, maisha ni rangi, hata barabarani tunakotembea ni rangi. Tulisema rangi tunaongelea sasa hivi baada ya kumaliza blue ambayo ilikuwa light na indigo kwa maana ya education ya fikra na mwili wako. Sasa hivi last time tutia msisitizo katika humility, unyenyekevu kama sekta ya education. Na sasa hivi tuko katika rangi ya yellow, njano, tukisema umakini. Umakini last week tulisema ndio inaobeba furaha. Umakini ndio unabeba ukomavu. Umakini tu ina maana mtu makini anakomaa, anakuwa yellow. Tunda likiwa yellow limekomaa. Na umakini wenyewe unatengeneza tahadhari ili ujue na kwenda au nasimama. Ina maana ina control kiasi. That's the reason mtu asiyekuwa makini hawezi aka afford to love. Yes, usipokuwa makini utafeli kupenda. Kwa kuwa upendo mbegu yake ni kiasi. Kiasi ni sekta ya umakini.
Na umakini ni yellow.
Ni umakini na ni yellow.
Kwa hiyo ndo maana taa za barabarani yellow, kwa sababu uwe makini.
Ukiwa yes. Makini, yes.
Okay.
Na kisaikolojia ni rangi ya furaha.
Yellow.
Mwenye furaha ni mwenye kuwa makini. Leo tutaongelea vigezo vya kuzingatia na vya kukataa ili utengeneze umakini. Vigezo vya kuzingatia na vya kukataa ili utengeneze umakini. Usipokuwa makini utaoa vibaya, utaolewa vibaya. Usipokuwa makini utachagua vibaya. Usipokuwa makini utaamua vibaya. Usipokuwa makini, yani utaendelea kukosea baada ya kosa. Ina maana utafeli kujifunza kwa kosa. Last week tulisema, ndugu mtazamaji, kuwa makini sio ukosefu wa kosa. Umakini unakuja kwa kukosea, kwani hata wanaokosea wanakosea kwa umakini. Akijua kabisa I'm doing it right, sijakosea hapa, nafanya vizuri, na mwisho wa siku kashafeli. Wanaokosea wanakosea kwa umakini. Umakini haujaja kuexclude kosa, kwani umakini unakuja kwa kosa. Sekta ambazo ulizikosea ndizo sekta za umakini wako. Ndio maana waliofeli katika ndoa, akifaulu katika umakini ndiye mwalimu bora. Ndio maana wazee walikuwa walimu wazuri, kwani walipitia tunapopita sisi, walikosea ambapo sisi hatujakosea. Kwa hiyo anaweza akakupa mwongozo kiurahisi, kwani alipitia hapo. Turudi hapo katika vigezo vya kuzingatia na vya kukataa kabla mareferia hawajaingia. Maisha, ndugu mtazamaji, umakini wako utamakinisha hadi viungo vya mwili wako ambavyo ni viumbe. Tunaviita viungo kwa kupunguza makali ya kauli, lakini moyo ni kiumbe, sio kiungo kivile, kwani moyo ni kiumbe kabisa kinachojitegemea na kina play role. Tunaviita viungo kwa sababu vinaunganika na mwili, lakini kiukweli ni viumbe.
Watu wanaopata stroke, watu wanaoumwa pressure, watu wanaoumwa depression ni muonekano wa kibiolojia kuashiria sekta zilizopoteza umakini zimeshambulia sekta fulani. Moyo wako usipokuwa umemakinishwa, tayari utakuta mapigo yake yanakwenda tofauti, kwani moyo tayari umakini hakuna. Ukiwa makini hadi viungo vyako vyote vya mwili vitakuwa katika high alert, katika operation zake. Teknolojia ina change, but human biology doesn't. Tukumbuke hiyo daima.
But human biology doesn't.
Biology doesn't. Biolojia yetu haibadiliki. Teknolojia tunabadilisha. Makompyuta leo tunazo namna hii, simu zina vary every now and then, lakini biolojia yetu, system ya miili yetu ni hivyo hivyo. Ina maana ukiwa makini katika fikra, ukiwa makini kwa vigezo tunavyoviongelea hapa, utahesabika miongoni mwa watu wanaoumwa magonjwa yasiyoeleweka. Watu walipata ukimwi kwa sababu hawakuwa makini. Watu walipata TB kwa sababu hawakuwa makini. Ina maana sio kwa matendo matatizo ya kukuingilia tu wewe katika mwenendo, lakini kimkao, ukiwa makini, ubongo wako umemakinishwa. Shuleni utafanya vizuri. Na mzazi ukimjenga mtoto katika umakini, tayari ameisha faulu. Tulisema mzazi, chukua mafundisho haya, apply in your life, in your personal life. Then you display that kind of behavior to your kids, na wao watakuwa kama replica, watakuwa kama wanaakisi ulichokifanya wewe, kwani watoto wanajifunza kwa kutizama mnafanyaje. So wazazi, mchukua haya masomo mna apply kwenu, watoto wenu wanajifunza moja kwa moja, kwani pale nyumbani wako darasani, sio lazima uanze kuwapigia kelele, fanyeni hiki fanyeni kile. Wewe mwenyewe apply na wao watafuatisha bila kuhangaika na bila kushurutishwa. Kuna vigezo maalum vya kuzingatia. Kuna vya kuzingatia, na maisha ni uhai, uhuru na furaha. Uhai, uhuru, furaha, kwa maana ya kuwa heri ni pumzi, kwa maana ya maisha yenyewe, na kuna uhuru pamoja na furaha ama heri. Hai, huru, heri ndio sekta nyeti ya mkao wa maisha bora. Sekta ya kuwa heri na furaha ndio watu wengi tunatafuta siku zote, lakini tunafeli kufikia hapo, kwa sababu usipozingatia vigezo viwili, furaha itakuwa kama matokeo, kwani furaha sio tukio, ni matokeo, na sio sehemu wala eneo. Ukisema labda nikiachana na Jimmy na Sam tapata furaha kule ninakokwenda. Furaha sio kule unakokwenda.
Furaha na matokeo.
Furaha ni matokeo, sio tukio la ghafla. Ni matokeo ya kuzingatia mkao katika sekta ya uhai na uhuru. Furaha ni mavuno tu. Hizo ndivyo vigezo vya kuzingatia ili uwe heri. Sasa kama hatujakaa vizuri katika uhai, uhuru na furaha yetu, kuna vigezo vya kukataa na vya kukubali ili tumakinishwe, uhai wetu uwe safi, uhuru wetu chanya na furaha yetu dhahiri. Vya kuzingatia. Mtu yeyote makini anazingatia shukrani,
Shukran.
kushukuru. Mwanamzazi, mwana baba, mwana mama, watoto wako wanakutizama, unaashiria shukrani kiasi gani? Hata aliyekutendea mabaya inabidi umshukuru, kwani amekumakinisha. Yes.
Alikuumiza.
Aliyekuwa, yes. Kuna watu maisha yao hayaendelei kwa sababu alisitisha mahusiano ya ndoa lakini hajayamaliza. Ndugu mtazamaji, usipomaliza utamalizika. Unakokwenda utakuwa kama chumvi majini, watu wataona maji lakini wewe utaonekana.
Watu wengi wanasiti, mahakama haina uwezo wa kumaliza mahusiano.
Kumaliza ndoa.
Yana dissolve ndoa, yanavunja ndoa, lakini hayamalizi ndoa. Pale Ezekiel mifupa ilikusanyika na miili ikarudi tena.
Dry bones.
Yes. Ina maana katika maisha watu wengi wanavunja ndoa, wanakwenda mahakamani, wanapewa makaratasi yale, wanaandika talaka. Hiyo sio talaka, ni karatasi. Sasa ili kuna tofauti kati ya kusitisha mahusiano, kuvunja mahusiano na kuyamaliza. To end something. Usipo end mahusiano, watu wengi hawajamaliza mahusiano. Ndio maana ndugu, unakokwenda unaona kama you feel like your fish just out of water.
Samaki ndani ya maji, nje ya maji.
Nje. Yaani upumui vizuri, umepata mwanamume mwingine tayari, lakini unaona kama na yeye yuko kama yule hafai, kwa sababu yule hajawahi isha, hujamaliza. Unamfili huyu mwanamke kama yule previous, kwa sababu huyo mwanamke uliyemwacha, ulimwacha tu, mlivunja mahusiano, mlisimamisha mahusiano, lakini hamjayamaliza. Njia pekee ya kumaliza jambo ni kujifunza kwa hilo jambo, ili idhihirike kwamba umevuka ngazi, umepanda darasa lingine. Inabidi uwe na cheti, na cheti nasema hii darasa imefunga, imeisha, manake sisomi tena kwenye darasa hilo. Tuko tunakwenda pamoja?
Sawa kabisa.
Tuko pamoja.
Ndugu mtazamaji, kama una previous relationship, ondoa chuki uliojaa nayo moyoni. Ulipita hapo ili ujifunze. Kama huyo mwanaume ulimhesabu katili, umejifunza kwamba wewe ulikosea kuchagua, labda ulifuata mali, labda ulifuata influence fulani, labda ulizingatia kwamba kwa sababu umri umekwenda basi niingie tu. Ulipanda kwenye daladala bila kusoma inakoelekea. Sasa katikati ya safari uelewi inaelekea wapi. Wewe unakwenda Gongo la Mboto, daladala inakwenda Mbagala. Unaanza kupigana, kupambana na
Na dereva.
Na dereva.
dereva na konda. Sasa watakulaumu wewe ukusoma, ukuwa makini.
Ukuwa makini.
Inabidi makosa yote ya kimaisha usiwape watu, jipe ili uanze kujifunza. Ndio hatua kwanza ya kujifunza.
Kwamba mimi ni makini.
Jipe makosa kwanza. Ukijipa makosa tu unaondokana na hali ya kuchukia, utakuwa unamaliza unapokwenda. Unamaliza unapokwenda, badala ya kusitisha ama kuvunja. Unaweza ukavunja nyumba na unajenga tena. Unaweza ukasimamisha gari na unaondoka tena. Tuko tapata sambamba hapo. Mume na mke wameshaachana, lakini wakiwa wote wawili hao, wakiwa wanaongea, unaona kabisa uadui na uhasama mkali kati yao. Na maana hao hawajamaliza, bado wapo. Sasa utaendelea vipi unakokwenda? Yale yote kwa sababu hatutaki kujifunza hata kwa wale waliotutendea mabaya. Hata aliyekutendea mabaya ni mwalimu kwako, umejifunza kwake.
Nashukuru mshukuru.
Yes, that's the reason hata Mwenyezi Mungu pale Mathayo 4 alimpeleka Yesu kwa shetani kupitia Roho Mtakatifu, ili Yesu naye apitie darasa hii ya majaribu, kwa sababu shetani yeye kazi yake ni kuja na mtihani ili Mungu akuletee matokeo.
Samu, umeelewa hiyo?
You see?
Yaani shetani anakuletea chap, anakuletea matokeo.
Shetani analeta mtihani, alafu Mungu anakuletea matokeo. Umefaulu au umefeli. Yesu alipelekwa na Roho Mtakatifu jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mathayo 4. Sio shetani aliyempeleka, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ili apitie mtihani. Ndugu mtazamaji, wale ambao unaopitia nao shida, na wao ni darasa kwako. Jifunze kushukuru wakati wa shida na raha. Wakati unaposalitiwa, umshukuru Mungu. Mwenzako anapotoka nje ya ndoa, umshukuru. Hakuna pigo sawa na kumwambia mtu aliyekukosea asante na shukuru, bila kejeli, bila kugeuka kutoa matusi, mwambia tu nashukuru. Ni pigo la balaa. Anayekutukana unamwambia asante na shukuru. Shukrani. Daudi alifanya hivyo kwa Sauli. Yeye alishia kuwa mfalme, Sauli hakuwepo tena.
Ngoja check saa yangu.
Usiwe haraka kidogo, tununue saa tuweke hapa.
Sawa. Sawa. Dakika.
Unaona ndugu, usiseme, fanya hata kwenye nani hapa 20.
Ya, sema wewe unataka ngapi?
Sasa umenipa choice. Umenipa the wrong person choice. Usiseme ndugu.
Kwa nini ujichagulie babaya?
Unaleta sasa unaona.
Ah, kwa nini nichagulie?
Mabaya.
Kwa nini ulichagulia mabaya? Ndugu mtazamaji, thank you very much indeed.
I give you 10 minutes.
Thank you very much.
10 minutes.
Tena yeye utampa ngapi?
Amna.
Mpe hata 10 minutes za kwangu peke yake.
Hapana. Yaani hapa mbili zimeshaondoka kwa bado
Ndugu, mbili ya spidi namna hiyo ni sekunde 15, 17 sasa.
Okay, sawa, haya.
Ndugu mtazamaji, hii masuala haya ya saa tutapambana nayo na umakini ni hiyo hiyo.
Yeah.
Na mimi tuangalie pia muda, tuwe makini.
Sawa.
Ndugu mtazamaji, zingatia shukrani. Usiwaambie watoto washukuru, shukuru wewe. Hata Mungu simpelekee kesi tu, anajua shida zako kabla hujasema. Develop tamaduni ya kwenda kumwambia Mungu asante kwa kunipa yote ambayo sijaona. Asante kwa kunipa mke mwema, mume anayenifaa. Asante kwa kuniletea baraka kwa wakati, wakati bado na njaa. Umshukuru Mungu kwa yale ambayo unayo na kwa yale ambayo hujapata. Uwashukuru watu unaoishi nao. Mke wako, mume wako, kuishi na wewe ni sadaka kubwa mno, kwani nje huko anajaribiwa vibaya mno, na wakati mwingine pia anaweza akaanguka kwa kutongoza ama kwa kutamania, lakini ikifika jioni anakurudia nyumbani. Ina maana ni mtu wa kumpongeza badala ya kumwambia umechelewa, umefika hivi, umechelewa, mara unaleta ugomvi. Umshukuru mtu unayeishi naye. Wengi walifariki bila kuwaambia wanaowapenda kwamba nakupenda. Alikuwa anampenda kimoyomoyo. Leo chukua fursa ya kujifunza kusema asante. Hata kwa kumwambia mtu I love you ni shukrani. Kumwambia mtu I will always love you ni shukrani. Kwamba mimi nitakupenda daima ni shukrani. Ni sehemu ya shukrani. Ndugu, jifunze kushukuru. Kwa mfano mimi siombagi Mungu, namshukuru tu, labda nawaombea watu, kwa sababu nitamwambia anipe nini wakati anajua haja zangu, si anaishi ndani mwangu. So mimi nawaombea wengine, nakuwa intercessor. Si Yesu alitufanya makuhani ili tuingie na shida za watu, sio shida za kwetu. You see, kwa hiyo mimi nawaombea watu, lakini when it comes to mimi mwenyewe namshukuru tu, kwa sababu he knows me better. Sikumuomba Mungu niwe na Sam Sasali na Jimmy one day. Sikumuomba Mungu niwe nafundisha hapa Cloud. Ina maana shukrani zilimfanya Mungu anipitishe njia, afungue lango nipite alipopanga yeye tangu mwanzo. Now, baada ya shukrani, kwa sababu shukrani pekee ni umakini, ukarimu. Zingatia ukarimu. Usiwadharau watu. Mtu yeyote awe mfupi, mrefu, mwembamba, asiwe na mikono, asiwe na miguu, ni kiumbe kilicho hai. Usimdharau mtu. Kuna watu ambao mume na mke mmekaa, yani nini wambea nambari 1. Yani mazungumzo ya nini wawili hamna. Yani mnazungumzia watu tu. Mnawadharau, mnawakejeli, mnaanza na serikali, mnamalizia kwa yule mama ntilie. Mnaanza kwa mama ntilie, mnamalizia bungeni. That's how people are.
Kwa hiyo ukikalkuleti 90% ya mazungumzo ya mume na mke sio mazungumzo yao, kwamba mimi na wewe, wewe na mimi.
Sio mazungumzo yao. Yes. Yani wanazungumzia watu wengine afu kwa mabaya. Unajua umbea ni kumuongelea mtu kwa mabaya wakati hayupo. Ndio maana ya umbea.
Ila Dokta, umbea una nguvu.
Nguvu negative. Kwa sababu watu hawana cha kuongea kuhusu wao.
Negative energy
Yeah, alafu watu wengi hawafanyagi sex mchana. Ndio wambea katika ndoa. Watakosa cha kuzungumza kuhusu wao, romance imekufa. Kwa hiyo wataongelea serikali, mara siasa, wakitoka siasa wanakwenda biashara, wakimaliza biashara wanakwenda mpira, wakimaliza mpira wanakwenda mipango isiyoeleweka, isiyotekelezeka.
isiyotekelezeka.
Yani wanamaliza Tanzania nzima wanatoka anda Kenya. Kwa mazungumzo wako pale pale tu. When it comes to wao kuongea kabisa mambo ya maana hawana.
Na wakiongea hata wao ongea shida, pampasi, luku, si
Wanaongelea mkaa, gesi imeisha, vitu kama hivyo. Yani ladha ya mahusiano imekufa. Ndugu mtazamaji, yani uwathamini watu walivyo.
Dokta.
Wanaokuja kula nyumbani kwako wamekuletea baraka, hujui kesho atakuwa nani. Wanaoongoza nchi leo, kuna watu ambao wao walisaidiwa nao wakati walikuwa nobodies, hawana maana. Leo wale watu hawapo kama walivyokuwa jana.
Daudi alimkumbuka Jonathan, hata yule Mephibosheth ambaye alikuwa mlemavu alikula na mfalme. Huwezi jua yule unayemdharau atakuja kuwa nani kesho.
Unasema?
Huwezi jua yule unayemdharau atakuja kuwa nani kesho. Na dakika 6 na hesabu na mimi naangalia.
Hapana. Hata mimi naangalia.
Sasa wewe unaangalia kwa hasira, mimi naangalia, yani wewe unaangalia vibaya na kwa negative, anataka iche.
Kwa negative
Ndugu mtazamaji, ujifunze kuwapokea watu. Ukarimu ni umakini, hujui kesho itakuwaje. Sio ndugu zako tu. Mimi namshukuru Mungu, sisi tumelelewa katika mazingira ya kuishi na watu ambao hawajazaliwa na baba wala mama yetu.
Eh?
Watu wengi ndani ya nyumba, binamu huyu na huku, lakini hakuna neno binamu, ni kaka dada, kaka dada. Tumelelewa hivyo katika hali hiyo ya undugu. Leo vizazi vya sasa, Samsasali, Jimmy, Dr.Elie, unakuwa na watoto wako tu na mke wako.
kama wachawi.
Unaona kama washirikina vile. Yaani hakuna ndugu, na ndio maana tunakuwa na house girl. Na house girl akija hamna imani naye, mara mnaishi naye yani kwa mashaka na kadhalika, mnabadilisha kila leo. Mnabadilisha kila leo. Ndugu katika familia hawapo. Ndio maisha tulio nayo leo. Sisi zamani ma house girl hawakuwepo.
Hamna.
Jimmy, Samsasali, mlikuwa na house girl?
Dada,
Ni
Hapana,
dada binamu.
dada, binamu, mtoto wa shangazi.
hapana. Binamu, shangazi, si nani.
Hakuna watu wanatamani kufanya kazi.
Lakini kwa nini leo hamna dokta watu wafanye hivyo tena vipo?
Undugu ndio umekufa. Hatuna tena undugu, tunakuwa na ubinafsi. Hatuna tena ukarimu. Ukiwa unaishi na mtoto asiye wa kwako lazima umnyanyase. Unatunza watoto wa kwako tu, kumbe anayeweza kuokoa kesho sio lazima awe mtoto wako, na mtoto wako ataajiriwa na mtoto wako, na ni mtoto wa mtu mwingine. Ndugu mtazamaji, tuwe na ukarimu, vya kuzingatia, vya kukataa. Ukatae mwingiliano hasi. Mwingiliano hasi.
1 minute.
Hata dakika zenyewe zinavyopaa zitapaa namna hii kweli?
Kweli 1 minute doctor. Look.
I just see I got 2.5.
Sawa, 1 minute. Yes.
Sasa na cheki. Ndugu mtusamee, mimi nitanunua ile saa. Wewe unachelewa. Nunua saa ya kuweka hapa.
Umakini.
Ndio hapo sasa. Ndio saa itatumakinisha.
Sawa.
Mwingiliano hasi.
Mwingiliano hasi hapo. Wewe ndio unasaidiaga ukiwepo na ugomvi wetu sisi wawili. Ndugu mtazamaji, huyu ndugu na muda ni balaa. Lakini mnamchukia kwa sababu mnampenda. Uwezo ukachukia usiyempenda. Wengi wanaona huyu Jimmy hafai.
Yaani sana.
Unaona sasa, kwa sababu anakupenda.
Na lakini mimi niko makini.
Hapo dakika zangu zinaenda. Mwingiliano hasi.
Mwingiliano hasi.
Mwingiliano hasi ni wakati unaingilia maisha ya mtu ama uhuru wake. Mwingiliano hasi ni pale unapoingilia maisha ya mtu ama uhuru wake. Hata muwe kwenye ndoa, mume wako na maisha yake, mke wako na maisha yake. Ana changamoto za kwake, una changamoto za kwako, na katika ndoa mna changamoto za kwa pamoja za kwenye ndoa.
Za kwenu.
Lakini kila mmoja ni binafsi, anaishi ndani ya mwili wake. Ni rahisi mno kucontrol mwili unaoishi ndani. Kitanda usichokilalia utajua kunguni. Unakumbuka hiyo? Sasa ndugu mtazamaji, hata awe mume wako awe mke wako, uelewe kabisa maisha yake usiyaingilie kwa asilimia kubwa, utakuwa disappointed. Kwani anavyofanya wewe utaona kama wewe unahusika na utajihusisha kikamilifu, utapoteza umakini na wewe na uhuru wa mtu. Usimbane uhuru wake, umwachie uhuru wake. Anapokosea naomba msaada kwako, umsaidie. Lakini mwingiliano hasi ni wakati unataka kucontrol maisha ya mtu, unataka kucontrol uhuru wa mtu, hapo umesha feli. Tunafunga ukurasa kwa kusema jifunze kushukuru, kwani unaposhukuru utaona vyema kwa ukaribu. Asiye na shukrani atashindwa kuona vilivyo karibu naye, akitamani vingine. Ulipo katika ndoa yako, katika familia yako, ilipokuwa labda nini si tajiri kipato, lakini mnaishi kwa amani na unapumua bado. Shukuru kwa kuwa hai tu. Wewe unaona jana mmekula marage tu, kuna wengine walikunywa maji tu. Jifunze ukarimu. Mtu yeyote unamkaribisha, awe mbaya. Leo wanasema usimkaribishe mtu yeyote, wengine wabaya. Mtu anayekusogelea ametumwa kwako.
Akiwa mbaya ni mtihani kwako. Ukifaulu, Mungu atakuletea cheti. Shetani anakupima, anakujaribu, Mungu anakupa cheti. Yesu alipimwa, alijaribiwa na Bwana Mungu alimpa cheti. Jifunze kutokuingilia maisha ya watu. Jifunze kwa kutokuingilia uhuru wa watu. Majirani, marafiki, ofisini mnapokaa, mkiwa sebuleni na watoto, usiwaonyeshe kwamba wewe unahusika na maisha ya watu wengine. Mjihusishe na maisha ya kwenu. Mtamakinisha watoto, furaha itakuwa zao na mavuno yenu. Umakini ndo sekta ya akili yenyewe. Asiye makini akili hana. Umakini ndo utimamu na ndo maisha bora yenye mafanikio. Tuwapenda daima. Mwenyezi Mungu abariki Tanzania na watu wake na uongozi wetu. Mungu abariki Clouds Media and Family. Mungu abariki Chomoza na Mungu akubariki especially wewe mtazamaji wetu. We love you dearly and always. Thanks for your time.
Baada ya kusema hayo maneno, nataka nizungumze na wewe ambaye unatazama kupitia YouTube, unatuangalia kupitia bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Ulaya, si wapi, wherever, popote. Namba ya kutuma maoni baada ya kutazama hiki ambacho umejifunza ni 0629 49 41 10. Namba hiyo hapo kwenye screen yako umeiona. Kwa sasa ambao uko nchi za wenzetu huko mbali, utaanza na plus 255 alafu utaandika 629 49 41 10. Najua utahitaji kuwa na maoni yako au utahitaji kusema chochote kuhusiana na Chomoza, ni cheki hapo. Lakini utabarikiwa sana kama ukisubscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV YouTube. Yaani sasa hivi hapo ulipo utataka kuja kujifunza baadaye ukiwa umekaa na mpenzi wako, ukiwa umekaa na watoto wako, ama uko peke yako. Subscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV, Chomoza TV, utaweza kujifunza kwa uzuri. Na yes, asante. Asante sana Jose, hiyo hapo kwenye screen yako. Sam, ulikuwa na jambo?
Hapana.
Kuna jambo. Baada ya kusema haya, tutarudi hapa na mtumishi wa Mungu Sanbela. Shukrani.